Ardhi imewameza. Kitu ambacho waga hakishibi duniani waga ni kuzimu, moto na ardhi, huwa ni vitu visivyoshiba. Haleluya! Kwa hiyo kuna wengine wamemezwa na ardhi, wengine magonjwa, wengine matatizo, yaani mtu anawaza kujinyonga, kujiua. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka nilitoa unabii hapa mwezi wa 8 na ule mwezi wa 9, unabii wa 2024 kwamba kuna watu wengi watajinyonga. Juzi nikapigiwa simu kule Makulu kwamba mtu mwingine amejinyonga. Sasa nikajiuliza swali, kwa nini amejinyonga? Mara ya kwanza tulikwenda tukakuta mwingine amejinyonga, kijana wa miaka 14. Juzi tena napigiwa tena simu amejinyonga mwingine. Ameamka vizuri ila akajinyonga. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ameamka, kapiga mswaki, kachukua mkanda wake, kaning'iniza juu, kajinyonga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi binafsi sifurahii hicho kitendo. Ndio maana tukasema tuombe, tukatae, tuzuie. Haleluya. Kuna kijana mmoja pia wa Uganda alikuwa anacheza sana, wale wataalamu wa kwenye mtandao wanaweza kuwa wanamjua. Juzi nikaambiwa amekufa. Leo iliniuma kwa sababu yule kijana nilikiona kipawa chake. Bwana Yesu asifiwe. Amenihurumia sana. Juzi, jana, leo namshukuru Mungu roho yake nimeiokoa. Kwa sasa hivi na yupo kwenye hatua ya kwanza wanapaita mangojeo. Bwana Yesu asifiwe. Tutamkutanisha na Baba, tutatafuta mwili, tutaiweka ile roho, tutaiongoza sala ya toba irudi kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mtu anayekufa ni mpango wa Mungu. Sio kila mtu anayeugua ni mpango wa Mungu. Kuna watu wanakufa kwa mpango wa wanadamu. Kuna watu wanakufa kwa mpango wa watu fulani tu, vitu fulani, majini, mapepo, mizimu, wachawi. Lakini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, yeye ambaye alisema neno ikawa, aliamuru na ikasimama, akisema uishi unaishi. Hayupo wa kukatisha uhai wako. Nasema tena, hayupo wa kukatisha uhai wako. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuzimu imetaharuki, kuzimu imeshangaa, kwa sababu ni vitu ambavyo vilifanywa na Yesu, vikafanywa na Paulo, leo vinafanywa tena. Ni mambo ambayo macho hajawahi kuona, masikio hajawahi kusikia, leo hii yanatimia kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni virahisi mtu kukwambia Yesu alisema yote yamekwisha. Kwa hiyo ukiokoka yamekwisha. Kwa Yesu mtambalale, ndugu, nadanganywa. Wokovu ni mapambano. Wokovu ni vita. Nakumbuka juzi wakati namwombea mtu mmoja kutoka Ngara. Yule mtu ameugua sana. Wakati namwombea kuna kitu kilinipiga kichwani hapa, kichwa kikauma sana. Afu nikamuuliza Roho Mtakatifu, ni nini hiki? Akaniambia kwamba unavyochukua jukumu la kumwombea mtu unachukua vya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu Kristo alijitwika huzuni zetu, alibeba mizigo yetu. Kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Ndio maana hilo andiko kwamba alifanyika masikini kwa masikini wake yeye, si tuweze kuwa matajiri. Kwa hiyo tunagundua kwamba kuna kipindi Yesu alikosa chakula, akauendea mtini aone kama atakutana na tunda, akakosa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna kipindi Yesu Kristo alitiwa taji ya miiba ili kichwa kisikuume.
Baada ya kugundua vile ule uhalisia, kichwa kiliacha kuuma. Lakini nilikuwa nimeshapata somo zuri sana kwamba tunasema amejitwika, amebeba, amechukua. Ni kweli amejitwika, amebeba, amechukua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa nakupa utangulizi, inamisha kichwa chako niombe kwa ajili ya neno sasa. Ninakushukuru Mungu wa mbingu na nchi, wewe ambaye mbingu za mbingu hazikutoshi, ulisema neno ikawa, uliamuru na ikasimama. Kwa maana wewe Mungu unalotaka ndio linalotendeka, mfalme mkuu. Mapenzi yako yakatimizwe juu yetu siku ya leo hapa duniani kama huko mbinguni, na kwa ajili ya utukufu wa jina lako wewe Mungu ukajitukuze, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amin. Haleluya. Karibu sana kwenye madhabahu ya utakaso kwa Mungu wa Eliya. Wewe andaa daftari lako na kalamu yako na Biblia yako, andika somo letu, neno la Mungu li hai. Neno la Mungu li hai. Waliokuwepo waliofundisha habari ya neno, nilisema neno ni Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu yupo hai, na kwa kuwa Yesu ndiye neno, yeye ndiye mzaliwa wa kwanza, ni limbuko la waliolala, shina la Daudi, mkate wa shairi, mfuko wa manemane, mti wa uzima, maji yaliyo hai, njia, kweli na uzima, ufufuo na uzima. Yaani Yesu Kristo yupo hai, anaishi. Nahitaji siku ya leo ule uhai wa Bwana wetu Yesu Kristo ukaishi ndani ya maisha yako, ukaishi ndani ya mwili wako. Haleluya. Nitasoma kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 mpaka 16. Maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Nahitaji nguvu ya Bwana wetu Yesu Kristo ifanye kazi kwenye maisha yako.
Amen.
Haleluya. Tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi, roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake. Lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Yaani mambo yako yapo kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana Biblia inasema haja zenu na zijulikane mbele za Mungu. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunaita Yesu ni mwana wa Mungu? Wakati mwingine tunasema Yesu ni chapa halisi ya nafsi ya Mungu. Wakati mwingine tunasema yeye ni Mungu. Unajua haina haja ya kuchanganyikiwa kwamba Yesu ni nani. Yesu ni vile utakavyotaka wewe. Lugha nyingine yeye ni niko ambaye niko. Haleluya. Tazama kitabu cha Yohana. Yohana Mtakatifu 1 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika chochote. Ndani yake ndimo limokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, naye nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Narudia kusoma. Hapo mwanzo yalikuwamo matamshi. Haya matamshi yalikuwamo ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haya matamshi yalikuwamo ndani ya Mungu. Kwa Mungu akayatoa yale matamshi, akatoa sauti yake. Haleluya. Haleluya. Mtu mmoja aseme amina. Ushawahi kujiuliza swali, nini kinapaza sauti kwako ukisema, nikisema haleluya, itika. Nini hicho ambacho kinatoa sauti? Halo? Yaani siku ukija kuweza kujua nywele zako zinatoka wapi, utajua Yesu ni nani. Yaani ni hivi, hata ukichukua kisu ukajikata ngozi, huwezi kukuta nywele zimo humu ndani. Halo? Mbona haziishi? Sawa, hapo kuna watu wana kipara. Halo?
Hiyo nao nenyewe ni Mungu, ni maua ya Mungu hayo. Mungu aliamua kuwapamba kwa jinsi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini swali langu ni moja tu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokuijilia. Sasa hilo swali unatakiwa kuishi nalo, ni mjue Mungu kwa namna gani? Halo? Kumbe ili upate mema, mjue Mungu. Hapo mwanzo yalikuwa matamshi, nayo matamshi yalikuwa kwa Mungu. Hayo matamshi yalikuwa Mungu. Halo? Huyo mwanzo, kwa nini anaitwa mwanzo? Twende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Yaani yale matamshi ndio akatengeneza nuru. Haleluya, haleluya. Twende Wakolosai 1. Wakolosai 1 mstari tanzia 15. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Yaani Yesu Kristo ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Halo, matamshi yako yanaonekanaga? Matamshi yako yanaonekanaga? Kwa kuwa katika yeye, kwa kuwa katika yeye. Haleluya. Kumbe ukitaka pesa mfuate Yesu, ukitaka amani mfuate Yesu. Hivi kumbe ndio maana alipokuja akawaambia wanafunzi wake, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Kumbe unatafuta pesa ndugu, unajihangaisha. Sisemi usitafute pesa, wewe tafuta. Walaji wapo. Sawa? Hiyo cha kwanza kabla ya kutafuta pesa, anza na Baba. Anza na Baba, anza na Mungu. Kwa sababu kuna watu wengine wanasema Bwana atafanya, hafanyi kazi yoyote. Wewe asiyefanya kazi na asile. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Hapo visivyoonekana huwa ni vingi kuliko vinavyoonekana. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Macho yako ya rohoni yanaona nini? Macho yako ya rohoni yanaona nini? Kushindwa, kushinda. Kwa kinywa chako umetegwa, kwa maneno yako umekamatwa. Wewe unatamka nini? Ukiamka asubuhi unatamka nini? Ikifika mchana unatamka nini? Ikifika usiku unatamka nini? Vile unavyotamka, kila mtu atakula matunda ya kinywa chake. Halo? Halo? Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa. Yaani mpaka hicho unachokihangaikia kila siku kiumbwa na yeye. Yaani malighafi, material alikuwa ni Bwana Yesu. Ukimpata Yesu umepata vyote. Kumpata Yesu ni gharama. Ndio maana anasema mtafuteni Bwana madamu anapatikana. Kupatikana anapatikana, ila sharti tumtafute. Waga tutafute kitu kilichopo, tunatafuta kitu ambacho hakipo ili ukipate. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha mtu anakwambia ninakwenda kutafuta maisha. Sasa anakwenda kutafuta maisha, anakwenda kuyatafutia wapi? Nani kayadondosha? Yeye akifika ya okote. Maisha hayatafuti ndugu, maisha yanatengenezwa. Kwa taarifa yako, tengeneza maisha yako. Halo, ukitaka uwe mlevi, Ukitaka uwe mwizi, ukitaka uwe muongo ni wewe mwenyewe, ukitaka uwe mwenye haki, ukitaka uwe mtakatifu ni wewe mwenyewe. Sawa? Viliumbwa vilivyo mbinguni, vilivyo juu, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi. Yaani kuna vitu vya enzi. Sasa hivyo vitu vya enzi ni nini? Kuna fimbo ya enzi, kuna kiti cha enzi, kuna vazi la enzi, kuna vifaa vya enzi. Sasa enzi ipi? Ya upande wa giza au ya upande wa nuru? Kwa lazima utambue wewe unapambana na enzi ipi, kwa maana vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, juu ya kuwa giza, juu ya wenye mamlaka katika ulimwengu wa roho, juu ya majeshi ya mapepo wabaya, sio wazuri. Halo, vitu vya enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Hadi sisi wote tumeumbwa kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya! Tumeumbwa kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo, naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye, naye ndiye kichwa cha mwili, yani kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Sisi tumeumbwa kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo yote anayeshindana na wewe anashindana na Yesu. Yote anayeshindana na wewe anashindana na Yesu. Mtu mmoja aseme amina kubwa. Isaya 47, Isaya 43 mstari wa 7. Isaya 43 mstari wa 7. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu. Yaani wewe umeumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa maisha yako yakiwa mabaya, Mungu anatukanwa. Ndio maana mashetani leo yanapiga vita na wewe kwa sababu yanajua maisha yako yakiwa mazuri, Mungu atatukuzwa. Wewe sio mkia, wewe sio wa mwisho, wewe sio wa chini, wewe sio wa kuzimu. Wewe ni wa juu na wenyeji wako ni wa juu mbinguni. Wewe ni kichwa, tena wewe ni wa kwanza. Lazima ujitambue na lazima ujifahamu. Watoto wa Mungu lazima tujielewe, sisi ni wakina nani, kwa nini tunaishi, kwa nini tupo. Haina haja kuongelea mazingira yanasema nini juu ya watoto wa Mungu. Tunatakiwa tumuongelee Kristo Yesu, yeye ambaye alisema yote yamekwisha. Haleluya. Zaburi 107, Zaburi 107 mstari wa 19 na wa 20. Ulituma neno lake uwaponya, uwatoa katika maangamizo. Kwa nini anaituma neno lake? Tunajua neno halionekani, lakini itasoma kitabu cha Yohana 1 mstari wa 14, Yohana Mtakatifu 1:14. Yohana 1:14. Na neno alifanyika mwili. Naye neno alifanyika nini? Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokee kwa Baba, amejaa neema na kweli. Hadi kuna maandiko ukisoma unajisikia ndio mwenyewe, au unajisikia raha. Neno la Mungu tamu wewe. Neno la Mungu ni taa miguu yetu, tena ni mwangaza njia yetu. Neno la Mungu ni Yesu Kristo mwenyewe. Haleluya! Tunamuona Yesu amefanyika mwili, amekaa kwetu. Kwa nini? Tunasoma Yeremia 1, yaani naweza kujazia maandiko. Yeremia 1, Yeremia 1:12. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana mimi naliangalia neno langu ili nilitimize. Mungu anamwangalia Yesu Kristo kwenye maisha yako. Wewe ambaye ni mgonjwa, wewe ambaye unateseka, wewe ambaye umeumizwa, Mungu akuangalie wewe, anamwangalia Yesu Kristo. Kwa nini? Alipigwa mijeledi ili mgongo wako uwe salama, alipigiwa misumari miguuni ili miguu yako iwe salama. Haina haja kuogopa, mwangalie Kristo Yesu aliye mwamba wokovu wetu, aliye kisima cha maji ya kweli, Aliye maji aliye hai, Yesu Kristo, chapa halisi ya nafsi ya Mungu, aliye sura yake Mungu, yeye aliyekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Ni kweli kabisa, ulikuwa ufai, ulikuwa ueleweki, lakini Yesu Kristo anayeshusha mtu kuzimu, pia anainua juu, akakuinua siku ya leo kwa jina la Yesu. Usiponielewa leo, utakuja unielewe siku nikitolewa mikononi mwako. Nakwambia usiponijua leo, utakuja unijue siku nikiondolewa mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Injili lazima iwafikie watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. Haleluya. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Maanake Mungu anamwangalia Yesu Kristo ili yale ambayo Yesu Kristo aliyaishi, aliyatenda, pate kutimia kwenye maisha yako. Yesu ni Bwana. Yesu ni ngome. Yesu ni tumaini. Yesu ni kimbilio. Yesu ni kifuniko. Yeye leo anaishi, anataka aishi ndani mwako, anataka aishi kwenye maisha yako, anataka aishi kwa watoto wako, kwenye kazi ya mikono yako, kwenye maono yako na kwenye kila kitu chako. Unaweza kujiuliza maswali, mbona mimi nimeokoka lakini napitia changamoto? Mbona mimi nimeokoka lakini nakutana na dhuruba? Leo ninakutia moyo, usiogope. Mungu anakutengenezea ushuhuda. Acha kuogopa, ni njia tu, ni bonde la uvuli wa mauti, lazima uvuke hapo. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo yeye ndiye njia, tena kweli na uzima. Pokea njia hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. 105 Zaburi sura 40 mpaka 45. Zaburi 105, Zaburi 105 mstari wa 40 mpaka 45. Walivyotaka akaleta kwale. Wewe unataka nini? Wala walitaka nyama wakaletoa kwale. Wewe unataka nini? Halo, mgeukie jirani yako mwangalie usoni. Muulize unataka nini? Amekwambiaje? Eh? Hataki chochote. Yaani yule mimi waga najifunza kwa yule jamaa aliyekuwa anaombaomba yule. Yesu amuona ni maskini, ni kipofu, afu anaomba, afu yule mtu anamuuliza Yesu, anamuulizaje, unataka nikufanyie nini? Anambia nataka kuona. Ungekuwa wewe leo, nataka hela za marejesho nikafute madeni. Yaani kuna watu wanatumia ulemavu ndio mtaji. Halo? Maana Biblia inaniambia baada tu ya kuponywa na Bwana Yesu, akaenda kumfuata Bwana Yesu. Bakuli lake aliliacha hapo. Halo? Halo? Akakutana na wawili wengine. Nataka nifanye, tunataka kuona. Haya, oneni, wakaona. Akakutana na mwingine, unataka nikufanyie nini? Nataka kuona. Akamwekea mkono, hapo akamuuliza unaona nini? Naona watu wanazunguka kama miti. Akagundua hujaona vizuri wewe. Akaweka tena mkono. Bwana Yesu asifiwe. Halo? Ni kweli Yesu amekuwekea mkono, lakini unaona watu kama miti. Ndio maana ufanikiwi. Njoo tena kuwekea mkono. Haleluya. Akaleta kwale, akawashibisha chakula cha mbinguni. Haleluya. Mungu akakupa chakula cha mbinguni. Akafunua mwamba ukabubujika maji. Ni kweli nasema maisha ni magumu, maisha hayaeleweki. Nasema mwamba ukafunuliwe sasa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye ulistahili kuinuliwa siku leo, Mungu akakuinua kwa jina la Yesu Kristo. Akafunua mwamba, yakabubujika maji, yakapita pakavu kama mto, maana alikumbuka neno lake takatifu. Yesu Kristo ni mtakatifu, kwa Mungu alimkumbuka, akakumbuka neno lake takatifu na Ibrahimu mtumishi wake, akawatoa watu wake kwa shangwe. Mungu akupe shangwe kwa jina la Yesu.
Kuna kitu nimekuwa nikijiuliza, mwaka ndio huo umeisha. Manake unabii tunaukaribia sasa, tunaingia kwenye vitendo. Wangapi wameomba kwa uaminifu? Wangapi wamefunga kwa uaminifu? Wangapi wamemlilia Mungu kwa uaminifu kwa ajili ya ndugu zao? Wangapi wametoa sadaka kwa uaminifu kwa ajili ya ndugu zao? Mwaka umeisha, tunaingia kwenye vitendo. Nilikwambia niliona maiti nyingi sana, niliona watu wengi sana wamekufa 2024. Kaambia Mungu, utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake. Watu wao wakifa inakuwaje? Nikaambiwa ambie watu waombe kwa ajili ya nyumba zao, kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya watu wao. Ubarikiwe ambao umezidi kuomba kwa uaminifu. Mauti ipo tena nyingi, sio ndogo. Unaweza ukajiuliza maswali, kwa nini, kwa nini watu wafe? Kwani Mungu kwa nini asituepushe? Kwani Mungu kwa nini asiponye? Kwani Mungu kwa nini asiiwishe? Amelituma neno lake ili apate kukutoa kwenye maangamizo wewe ambaye unanisikia. Kumbuka Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili na roho zote ni mali yake. Anayetaka aishi ndio anayeishi, na asiyemtaka anamuondoa. Katika maisha yako, wengi ambao unawafahamu wanaweza wasiumalize 2024 kama usipowaombea. Tuna wapendwa wetu, tuna ndugu zetu, tuna watu wetu. Leo ninaongea hajatokea, unaweza usijue ninachokiongea, lakini siku kikitokea utajua ninachokiongea. Kuzimu inafanya kazi wakati wote, hawalali tena. Mtu akitumwa mission, nenda ukaifanye, akishindwa inamgharimu uhai wake. Ndio maana kule kuzimu huwa wana uaminifu. Ukiamua nenda ukaishambulie familia fulani, hakikisha unaifuta, unalipwa kabisa. Unaambiwa unahitaji labda kiasi gani cha damu, unahitaji malipo ya nini, yaani unalipwa kabisa. Kule hakuna eti kwamba tutakimbia. Halo, wewe Mungu amekupa kazi, anakuambia ukimaliza kazi utavalishwa taji. Amekupa uzima, amekupa amani, amekupa afya. Unachezea wakati ulionao, unachezea majira ulionayo. Ndugu, maisha ya mwanadamu ni kama mshumaa. Ukija kwenda ukarudi ukakuta mshumaa umeisha. Umeishaje wakati unawaka? Halo, mwaka ndo huo. Nadhani mmesikia maafa, ajali za gari. Mmemsikia yule mwandishi wa habari ambaye alikuwa ni askari pia. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukazoea vitu vyote, lakini sio msiba. Msiba hauzoeleki. Halo, msiba hauzoeleki. Baada ya maisha kuna maisha mengine tena. Kumbuka roho waga haifi, mwili ndio unaokufa. Kutoka ndani ya mwili utaelekea wapi? Mbinguni au kuzimu?
Kuzimu kuna utawala wake, mbinguni kuna utawala wake. Sasa hapa duniani una utawala wako wewe. Ukitaka unasali, ukitaka unaacha kusali. Ukitaka unaomba, ukitaka unaacha kuomba. Ukitaka unakuja kanisani, ukitaka unaacha kuja kanisani. Ukitaka unatoa, ukitaka utoi. Yaani hapa duniani unafanya vile utakavyotaka wewe. Lakini kwambie tu jambo moja, mtu wa Mungu. Badilisha historia ya maisha yako. Badilisha historia ya maisha yako. Kokote unaponisikia, jukumu la kubadilika, jukumu la kuomba, jukumu la kusali. Wewe ambaye hutaki kumuomba Mungu, unataka Mungu yeye ndo akuombe. Wewe ambaye hutaki kumuomba Mungu kwa sababu tu umekula, umeshiba, umevaa, umependeza, unataka wewe ndiye Mungu akuombe? Kiitwa kwenye maombi, natoa sababu. Toa, endelea kutoa sababu. Sisi tunazidi kusonga mbele kwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe. Tunazidi kusonga mbele kwenye utumishi, sababu tunajua hatujaitwa na wanadamu, tumeitwa na Mungu. Akawatoa watu wake na wateule wake kwa nyimbo na furaha, akawapa nchi za mataifa, walisi kazi za watu. Yaani kuna watu walikuwa wanafanya kazi wakafukuzwa wale watu, afu Mungu akawapa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi najiuliza maswali, nilikuwa namwambia juzi mtume hapa kwamba madhabahu hii mpaka sasa hivi ni kweli watu wengi wamepita wameenda mbinguni, lakini kuna wale watatu ambao tunawatambua, ambaye alikuwa ni Mama Maki, Mama Maki tena mwingine na yule mtendaji. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ambao walikuwa kwenye mikono yetu wamefika kwa Baba. Wengine sasa inakuwaje? Mtume aliniambia neno moja, kama ingekuwa tunaishia hapa tungekuwa tumefanya kazi kubwa, lakini kwa kuwa bado tunaendelea, bado hatujafanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Hadi bado hatujafanya chochote. Wewe umefanya nini kwenye maisha yako? 119 Zaburi mstari wa 81 mpaka 91. Ila mimi kusoma nitasoma 89 mpaka 91. E Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele. Kristo Yesu yeye anaendelea kusimama imara mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusimama imara. Uaminifu wako kizazi baada ya kizazi. Manake kuna kizazi kinakuja, pia kuna kizazi kinaondoka. Babu yako, bibi yako, baba yako, mama yako. Mimi nimezika wazazi wote wawili. Unadhani wakutamani kuishi? Halo? Mama yangu mimi aliniona toka mbali. Akaniambia neno hili siwezi kulisahau, nilikuwa na miaka 6. Wewe ndio utakuja wakomboe ndugu zako. Mimi ni mtoto wa tatu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sasa mimi ni mwenyekiti wa ukoo pande zote mbili. Haya wewe, nadhani mwenyekiti ndio neno lake la mwisho waga linaongelewa. Yaani akiongea imeisha, hakuna kuweka neno lingine hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye nilitengwa miaka 7 namshikilia Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu niliasi dini, wanasema dini ya haki. Nimeenda kwenye dini ya makafiri.
Lakini nikamshika Yesu nikajua ndio uzima wangu. Kwa kuwa Yesu yeye ndiye Mwokozi, ataokoa yeye kwa kupitia mimi. Uaminifu wako ni kizazi baada ya kizazi. Umeweka nchi nayo inakaa. Kwa hukumu zako vimesimama imara hata leo, maana vitu vyote ni watumishi wako. Yaani vitu vyote ni vitumishi wa Mungu, vitu vyote. Halo, halo, halo. Neno la Mungu ni taa miguu yetu. Neno la Mungu ni pumzi ya uhai wetu. Neno la Mungu ndio heshima yetu. Neno la Mungu ndio kila kitu chetu. Halo, halo, halo. Leo utaona Ukristo unapigwa vita sana. Utaona dini za Kristo zinapigwa vita sana. Wewe unapambana, unashindania imani, eh? Unashindania imani? Ndugu, kushindania imani na gharimu mpaka uhai. Unaweza ukafukuzwa kazi kwa sababu ya dhehebu lako, kwa sababu ya dini yako. Na mbona wako unasali kwenye dini ya kusali sali, ile ya kulialia ile. Kila muda kusali, kila saa kulia, kila saa kuomba. Eh? Nenda huko. Halo? Yaani kuna kipindi boss anakwambia hivi, ukitoka kanisani kwako kule ukija hapa unatakiwa ufuate masharti ya hapa. Kwa nini? Kwa sababu unaniharibia vitu vyangu. Unakuta bosi wako ni mchawi. Alafu na wewe umeajiriwaje na mchawi? Unatumikishwaje na mchawi? Halo? Halo? Mungu wa Eliya, saidia watoto wako hawa. Unajua leo hata ukienda kwa wachawi unakuta wanakula nyama tu. Kula nyama tu. Nyama za watoto wanakula wenye vitu wa wachawi na katibu ndio wanakula nyama zile nzuri nzuri. Lakini wale wachawi wa kawaida wanakula mazee mazee yale. Ah, Yesu bwana. Yesu. Yesu. Wagogo mnamhitaji? Wagogo mnamhitaji? Yesu mnamhitaji? Wasukuma mnamhitaji Yesu? Eh? Wahaya Yesu mnamhitaji? Katonda. Sasa ukisikia Katonda anahubiriwa hapa afu anamhubiri Yesu. Yeye wasomi Yesu mnamhitaji? Jesus. Ni kama watu watatu tofauti hivi eti. Eti. Lakini ni mmoja. Ah, yaani jina lake alikifu. Unajua hivyo? Eh? Yaani analaza. Nani kama Yesu wewe? Nani kama Yesu? Nani kama Yesu? Nani kama Yesu Kristo? Unajua ni Mungu. Macho yake ni kama miali ya moto. Sauti yake ni kama mawimbi ya maji. Yesu. Yeye ndiye njia. Yeye ndiye kweli. Yeye ndiye uzima. Yeye ndiye ufufuo. Yeye ndiye uzima. Yaani yeye ndio yote katika yote. Yesu. Unajua Yesu huwezi ukamueleza Yesu, yani ukamuelezea yani. Eh? Yesu. Wewe Yesu unamjua kama nani? Wewe dada. Yesu unamjua kama nani wewe? Yeye anamjua kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Maana upande wa chakula mjui huko. Wewe Yesu unamjua kama nani? Najua Yesu kama ni Mungu. Maana muumbaji. Wewe bibi, Yesu unamjua kama nani? Bwana na Mwokozi wake. Wewe mama pili, Yesu unamjua kama nani? Yesu ni Mungu. Wewe dada hapo, Yesu unamjua kama nani? Mweza wa yote. Ehe, na wewe hapo. Wewe mama hapo. Wewe mama wewe hapo. Eh. Yesu unamjua kama nani? Mungu aliumba kila kitu.
Mwenyekiti wa kwaya Yesu unamjua kama nani? Mtetezi. Katibu Yesu unamjua kama nani? Mwokozi wake. Kwa watoto wako hamna? Eh? Mama usitutenge bwana. Mwokozi wetu eti. Bibi, Yesu unamjua kama nani? Kila kitu. Unajua, ngoja nikupe siri moja jamani. Hii siri inatoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 14. Ila mimi msomaji nitaanzia 13 ili uelewe. Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kumwambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao akaniuliza jina lake nani? Halo, narudia kusoma wewe moja nisikia. Musa akamwambia Mungu, tazama nitafika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao akaniuliza jina lake ni nani? Halo, yaani nao wataniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Ungekuwa ni wewe Mswahili, umeshatumwa tu huyo, umenyanyuka umeenda, Mungu kanituma, watakuuliza jina lake nani huyo Mungu. Ndio maana sisi leo tunamtofautisha, anaitwa ni Mungu wa Eliya. Kwa nini Mungu wa Eliya? Kwa sababu ni Mungu anayejibu kwa moto. Kwa nini anajibu kwa moto? Kwa sababu kizazi hiki kiliwekwa akiba kwa ajili ya moto, na dawa ya moto ni moto. Si ni majaribu yanachoma kama moto? Kwa hiyo tunahitaji moto kuondoa moto. Halo? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Yaani mimi nitakuwa vile mtakavyotaka nyie. Yaani ni Mungu anaambia Musa sasa, mimi nitakuwa vile mtakavyotaka nyie. Halo? Kwa yeye anasubiri wewe utakavyokiri, utakavyosema. Halo? Kumbuka Yesu ndiye neno, neno ndiye Mungu. Haleluya. Narudi Zaburi 119 mstari wa 160. 19. Jumla ya neno lako ni kweli. Yaani Yesu Kristo yeye ndiye kweli. Wewe unahitaji ukweli, wanadamu hawezi wakakupa ukweli. Ukweli ni Yesu Kristo peke yake. Na kila hukumu ya haki yatoka kwako. Haleluya. Ni ya milele. Hukumu ya Mungu ni ya milele. Haki ya Mungu ni ya milele. Mungu wa haki akasimame kwako. Neno litasimama, mambo yote yatapita. Waimbaji wakaimba wakasema hivi, wanaume wenye sifa watapita, lakini neno litasimama. Wabunifu, matajiri watapita, lakini neno litasimama. Yesu Kristo hakutetee na akushindie kwa jina la Yesu. Yeye kwa kuwa ni Baba akasimame kwako. Yeye yupo na alikuwepo na atakuja. Alitenda na atendea kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako usikae kinyonge sana. Haleluya. Mwambie tena usikae kinyonge sana. Hajakusikia. Mwambie unamwamini Yesu Kristo. Ukisema Yesu, Waebrania wanaweza wasimuelewe sana kwa sababu wao washazoea kumwita Joshua. Wayunani wanaweza wasimuelewe sana kwa sababu washazoea kumwita Josia au Yehu.
Halo, Yesu Kristo. Siku neno Kristo linafunuliwa, Yesu akamwambia Petro, neno hili hukufunuliwa na mwanadamu, ani damu na nyama, bali ni Baba yangu aliye mbinguni amekufunulia. Haleluya! Nguvu yetu iko kwenye Kristo Yesu. Kristo wewe unamchukuliaje? Ani neno Mungu unamchukuliaje? Narudi kwako. Ulisema Yesu ni nani? Ni Mungu eh? Tafsiri neno Mungu kibibilia, nisikia vizuri, ni cheo. Halo, jina Yesu ni jina la kazi. Utanielewa tu. Nasema hivi, jina Mungu ni cheo au muumbaji au mtawala. Kwa hata mimi naweza nikasimama nikasema mimi ni Mungu. Halo, na nikakupa maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Hata mwingine anaweza akatokea akasema yeye ni Mungu na akakupa maandiko, lakini mwapotea kwa namna gani? Kwa sababu hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu. Haleluya! Mungu alimuumba Adamu duniani. Adamu alikuwa ni Mungu duniani, ndio maana Mungu akamtofautisha, akajitofautisha, akasema ni Mungu wa mbingu na nchi. Adamu Mungu wake aliupoteza kwenye bustani ya Edeni baada ya kuisaliti amri ya Mungu, baada ya kuiacha sauti ya Mungu kwamba usile tunda. Uungu wa Adamu alichukua shetani ambao unapatikana kwenye Wakorintho wa pili 4:4, ambao Mungu wa dunia hii, yaani shetani Biblia inamtambua kama Mungu wa dunia hii. Kwa mimi mtu akitokea hata akisema yeye ni Mungu, mimi sioni ajabu. Halo, halo, sawa, ni Mungu yupi sasa? Eti mfano mtu aniambia eti namwabudu Bwana, Bwana yupi? Pepsi, Bwana sukari, au Bwana mifugo, au Bwana shamba? Halo, lazima utofautishe Yesu ni Bwana au Bwana Yesu. Wewe unaambia mwenzako eti Bwana asifiwe, wewe Bwana yupi? Bwana sukari? Kwani usiseme Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe? Halo, ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa kwanza inasema Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu. Na hii Mungu ni herufi kubwa. Kutoka sura ya 7 soma. Nimekwambia leo nitakupa maandiko mengi. Kwa Mungu anamwambia Musa, nimekufanya kuwa Mungu kwa Farao, sio kwa watu wote, kwa Farao. Na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako. Kwa Haruni hakuwa nabii wa Mungu, alikuwa ni nabii wa Musa. Ndio maana Musa alipoondoka, Haruni akatengeneza ndama, si Mungu wake ameondoka. Halo, hujanielewa bado. Manabii wa leo ni manabii wa Mungu au ni manabii wa watu? Ndio maana ukimpa chochote kitu anakutabiria. Halo, halo, kwa tunajifunza nini? Tunajifunza hapa kwenye Zaburi 82 mstari wa 6. 82:6. Mimi ninasema ninyi miungu na wana waliye juu nyote pia. Ani neno miungu ni wengi, ila mmoja utamhitaji. Hivi ni vyakula vizito hivi. Ngoja nikurudishe kwenye maziwa. Yesu ni Bwana. Haleluya. Najua unaweza usinielewe, lakini ukweli utabakia kwa pale pale kwamba Mungu yeye, na kwa kuwa Mungu ni roho, ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 3, Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 6, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4, chochote kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Kwa hiyo tunaamini kwamba Mungu anazaa roho kwa sababu yeye ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu ametuumba kwa mfano na kwa sura yake? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu leo nikikuuliza swali moja, Mungu ni mwanamke au ni mwanamume, utajibuje? Halo? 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 Mungu ni mwanamke au ni mwanamume? Zima simu hiyo. Mungu ni mwanamke mwanamume? Sasa unasemaje unamwamini afu mjui? Ndio maana kumbe amani hauna sasa. Utakuwa umjue ili uwe na amani. Halo? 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 Umeumbwa kwa mfano na kwa sura ya nani? Kwa hiyo Mungu anazaa nani? Mungu anazaa Mungu, si ndio hivyo? Ah, basi rudi kwa sageti. Nyoka anazaa? Hiyo yenyewe haina maswali. Ila tukirudi huku rohoni inakuwa na maswali. Eh? Yaani mtu akikwambia la mikosi ikupate unaamini. Nilinenewaga mikosi ilipata. Mbona ukinenewa utajirike uamini? Eh? Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe unaona nini? Kwa baba juu au kwa baba chini au kwa baba pembeni au kwa baba pembeni? Kwani mbinguni ni wapi? Wewe unanitazama, mbinguni ni wapi? Juu. Kuzimu, na kuzimu ni wapi? Kwa watu wanaokufa wanazikwa kuzimu. Mbona wachungaji wanatuambia kwamba huyu ameenda mbinguni wakati wamemzika chini? Eh? Roho ndio inayoenda juu. Kuna kitu hapa nataka nikwambie, usinione hivi nazunguka hivi. Nikiruhusiwa tu nakwambia. Halo? Mbinguni ni juu. Juu. Wakatengeneza mnara Babeli ili waende wakutane na Mungu. Mungu akaamua kuchafua lugha zao. Halo? Halo? Akachafua lugha zao. Poteza maelewano. Kabila zikaanzia huko. Halo? Mbinguni ni juu. Mungu ni mwanamume. Kwa kila mmoja na mtazamo wake. Si ndio hivyo? Kila mmoja na mtazamo wake, si ndio hivyo? Hii mbingu na hii ardhi vitapita, vitachukuliwa, vitakunjwa kama karatasi na kutupwa kwenye moto. Ako kajumba kako kanaofanya usimwabudu Mungu na kenye katakuwemo humo. Kagari kako hako katakuwemo humo. Kamradi kako hako katakuwemo humo. Sasa mtumikie Mungu ili siku ukiondoka hapa duniani vitu vyako utavikuta vingine huko. Si matendo yako yanafuatana na wewe. Kwa kama ulikuwa unatenda mema, ulikuwa unawasaidia mayatima, wajane unawajengea nyumba, mayatima unawasomesha, nakwambia utawakuta huko. Halo? Halo? Ngeukie jirani yako muulize hapa swali. Hivi sadaka unazotoa Muulize, hii sadaka unazotoa wago unampa nani? Anakwambiaje? Eh? Nampa Mungu. Muulize sasa hizo sadaka unazotoa. Muulize. Ukikuta mbinguni ndio matumizi yako zinakutosha? Amejibuje? Eh? Kumbuka kama duniani maisha ni ya kuungaunga, lakini yana gharama, si ndio hivyo? Sasa sadaka ile unayotoa ndio ukute mbinguni matumizi yako. Kwani ukifika tu pale mlangoni pale unakabidhiwa sadaka zako hizi hapa, ingia humo ndani humo, ujue utalipa nini, kodi ya nyumba, usafiri. Barabara za kule ni za dhahabu ndugu. Halo, ndio maana unaambiwa kwamba wengine watang'aa na wengine watachakaa. Yaani wengine mbinguni wanaweza kuingia lakini wamechoka ndugu. Hadi kuingia wameingia lakini hawana chochote. Na ndio maisha ya umilele sasa. Eh? Ndugu, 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 sadaka unazotoa ukikuta mbinguni ndio matumizi yako zinakutosha? Azifanyaje? Mgeukie jirani yako. Nimeweza kuruhusiwa niseme hicho kitu. Mwambie zinakutosha. Amekujibuje? Amesema kwa nini Yesu Kristo? Kwa sababu yeye ni sadaka mpaka leo hii anaishi, na baada yako yeye ataendelea kuishi. Yaani ni sadaka ambayo Mungu aliitoa na mpaka leo inaishi. Kaini alitoa akakutana na laana. Abeli alitoa akakutana na baraka, lakini kifo kikamuhusu. Halo? Halo? Kwa sadaka ya Mungu ambayo alitupa sisi ni Yesu Kristo, ambayo inapatikana kwenye kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Sasa sadaka unaoitoa wewe ukakuta mbinguni ndio matumizi yako, inatakiwa kuhudumia ni mpaka. Kumbuka mbinguni ni pakubwa ndugu, labda unahitaji gari, unakwenda kwa mtume Baharia pale, baba, nauli ya kutoka kwenda kwa Petro shilingi ngapi? Halo, mbinguni hiyo hakuna kujuana matendo yako. Wewe si ulikuwaga mke wangu duniani? Ah ah, nao wawili watakuwa wawili tena, watakuwa mwili mmoja, lakini watatenganishwa na nini? Kifo. Kifo kishawatenganisha duniani. Halo,